Kupitia michezo mnaimarisha afya, si ndio? Mnakuwa na nguvu, magonjwa ya presha na nini yanaondoka. Kwa hiyo mnakuwa na afya nzuri, mnakuwa na nguvu. Lakini kisaikolojia pia kichwani, zile stress zinafanya nini? Zinaondoka. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba mpira una faida kubwa sana kwa vijana, na sisi tunafurahia kuona kwamba vijana wetu mnakaa pamoja kwa umoja. Na mimi naomba niagize mwenyekiti wa vijana jimbo kwamba kuanzia mwaka huu 2025 mpaka kuendelea, mtenge siku ya mechi za vijana katika sharika zetu, kuanzia shule za Sunday school, lakini pia na vijana wale wa Sunday school kabla ya siku ya malaika na watoto wale, zile wiki mbili kabla wawe na michezo.
Kwa hiyo michezo inasaidia kumwepusha kijana, kumuondoa katika msongo wa mawazo, na tunaona msongo wa mawazo unasababisha kijana au mtu kuwa na afya ya akili ambayo inaleta matokeo mabaya. Kwa hiyo michezo hii kwa kweli ina umuhimu sana, itamuimarisha kijana mwili kama nilivyosema hapo awali, lakini pia afya yake ya akili itaimarika, kwa sababu katika kujihusisha na michezo hatakuwa tena akiwaza kile ambacho kinamuumiza, lakini atafikiria kuchangamka na kufurahi katika upendo.
Kuweza kuwapongeza kwa ushindi huu ambao waliouonyesha, na pia ninawapongeza Kilakala kwa jinsi ambavyo walivyocheza na kuwa tayari kupokea matokeo haya. Sasa ninachoomba, huu ni mwanzo na mwakani tutafanya vizuri zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jerome Zabloni, ni msharika katika usharika wa Mji Mwema. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa vijana. Tunamshukuru Mungu kwa michezo ambayo imeandaliwa katika jimbo letu la Morogoro, Dayosisi ya Morogoro, ambako toka tumeanza michuano hii tumeona vijana wengi wakiitika katika mwitiko huu, na imekuwa ni njema sana kuona vijana wanakusanyika kwa kupitia michezo, na hii iwe habari njema kwa Watanzania wote, watu wa Morogoro, wana michezo, kwamba inawezekana kabisa kwamba michezo na Mungu, kumtumikia Mungu, vyote vinawezekana. Kwa hiyo tuwakaribishe sana katika michezo, karibuni sana, tuendelee kumtukuza Mungu.
Kwa sharika chache tu ili kuibua vipawa za vijana walivyokuwa nao, na kimsingi ni kama kiongozi wetu ya Morogoro kuona kwamba vijana wanaweza kutumia nguvu zao vizuri hasa katika michezo. Hongereni sana, hongereni sana. Niseme tu michezo hii itaendelea kutukutanisha. Tumeanza kwenye jimbo la Morogoro, lakini nimemuomba pia katibu wa idara kwamba mwakani sasa itakuwa kwa majimbo yote, na kama mnavyojua kwa Dayosisi ya Morogoro tuna majimbo matano: Ngerengere, Kilosa, Chalinze, Turiani na Morogoro mjini. Lakini toe wito niwakaribisheni pia katika marathon yetu, Ebeneza Marathon, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuwawezesha vijana ambao wamekosa fursa ya kuendelea na masomo ya sekondari, lakini kupitia mbio hizi tunategemea kwamba tutachanga fedha zitakazosaidia vijana kupata elimu ya sekondari na baadaye elimu ya chuo kikuu.